Nimeamka nikiwa sina kitu akilini,
Sasa hapo ukisikia adui hataki kuishi, ndio hii hapa sasa.
Ya Mungu dunia.
Yaani watu wengine bwana, mimi namwambia fanya haraka, yeye anachelewa chelewa. Sijui hata yuko wapi.
Nampasua kichwa na mwaga ubongo sasa hivi hapa.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani. Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini, naona miujiza ya Mungu dunia. Nitakuwa mgeni wa nani? Nitapokelewa na nani? Wanajua sipo duniani, kwa uwezo wa Mungu nimemshinda.
Naona ulikuwa unafanya usafi. But iko akijanileta hapa. Unajua sipendi mtu anayempa matumaini mgonjwa ya kwamba atapona, wakati unajua jitihada za dokta zimegonga mwamba. Inasaidia nini wakati unajua kabisa muda wote anaweza akafa?
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa nini unamfariji Lucky kuteka moyo wangu wakati unajua ni kitu ambacho hakiwezekani?
Kumbe unazungumzia hicho? Hanifa, mimi mambo yako siwezi kuyaingilia kwa sababu siwezi kujua maamuzi yako yako wapi. Maamuzi yako ni ndio au hapana. Kwa hiyo siwezi kumwambia Lucky kwamba achana na huyo mwanamke.
Kio, naomba unisikilize. Yaani chochote ambacho naweza nikakizungumza mimi ni dhahiri shairi moyoni nishakithibitisha. So haina haja ya wewe si unisaidie kuongea, no.
Okay. Kama maamuzi yako yatakuwa yako sahihi, kwa hilo nakupa saluti na hongera sana. Lakini mimi siwezi kukaa upande wako kwa sababu ukiona mwanaume anakuzuia kukaa karibu na wanaume, hujue anakupenda na hataki kukupoteza, kwa sababu si wanaume tunajuana akili zetu vizuri. Kwa hiyo siwezi kudhania kama Lucky amekosea. Ndio maana nikakwambia mimi sipo upande wako.
Kwa hiyo unataka kuniambia una hisia na mimi?
Hapana, sina maana hiyo, lakini tu nilikuwa napenda nikwambie, mwanaume ameumbiwa tamaa. Yaani mwanaume, kila mwanamke anatamani mwanamke yoyote aweze kummiliki yeye, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa kwamba wanaume awe wanawake hawa wanne, ili mradi aweze kupunguza tamaa zake. Kwa hiyo Lucky alichokifanya kwangu mimi, lakini naona iko sahihi.
Eh, nachoka mimi.
Usichoke, ila tu naomba ukae usikilize hisia za mwenzio.
Secret revenge. Secret revenge. Secret revenge. Secret
Gani alizokuwepo nazo? Tamaa.
Nimeshapeleka, lakini baba, kwani kuna haja gani ya kuwa na wafanyakazi alafu bado mimi mwenyewe ndo nachukua pumba napeleka kule?
Pingo mwanangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Sio shughuli zote ambazo zinatakiwa kufanywa na mfanyakazi. Nikufafanulie tu, mfanyakazi yeye anachokiangalia ni tarehe 30 imekujaje akala pesa yake, lakini wewe ni mrithi, hizi ni za kwenu. Na sisi siku zote mfanyakazi atakuwepo. Kuna leo, kesho, kesho kutwa anaweza asiwepo. Yeye anachokiangalia ni mshahara, anaweza akapata kwingine akaondoka akaenda. Vipi keshaondoka, ukibaki mwenyewe kama ulikuwa unamtegemea? Unatakiwa vitu vyote uwe unaviangalia wewe, na vile vile alivyofanya mfanyakazi unatakiwa uje kuhakiki kwamba akafanya vipi. Hebu jiulize, leo hii Kiu amewapa elimu, mnaizembea, eh? Kesho, kesho kutwa akiwa ameshaondoka, eh? Ndio mnaanza kushika hili lile, hamjui pa kuanzia. Unafikiri itakuwaje? Labda itakuwa ndio mwanzo wa kuharibikiwa na kila kitu ambacho mlikitengeneza pamoja.
Ni sawa baba, lakini kumbuka kwamba mimi ndoto zangu hazipo huko kabisa. Yaani katika ufugaji mimi sijawahi kufikiria kabisa.
Labda nikwambie kitu kimoja, muda wote usiishi kwa kuangalia kwamba ndoto zinasemaje. Utaratibu wa ndoto ni kudanganya mtu, eh? Wewe mwenyewe kwa maisha yako, kwa umri wako ulionao, ushakuta ndoto nyingi sana, lakini ulivyoviota hujavikuta kwenye ukweli. Unaweza ukalala ukaota unaendesha gari, ukiamka maskini wewe na kitanda chako na shuka lako. Kwa hiyo namaanisha kwamba hebu usipende kuchagua kazi. Wewe ni mtoto wa kiume, hutakiwi ukayaamrisha maisha yafuate unavyotaka, bali wewe ndio unatakiwa ujiamrishe jinsi maisha yanavyotaka.
Lakini baba, mimi hapa
Mimi kitu gani? Naomba tusibishane, naomba tusibishane. Labda nikwambie kitu kimoja tu, nisikilize kwa makini. Tambua kwamba maisha ni mfumo na mfumo ulishaundwa. Kwa hiyo usiende tofauti na mfumo. Naomba ufuate nilichokwambia. Taasisi haifuati mtu, bali mtu ndiye anatakiwa kuifuata taasisi. Kwa maana hiyo, usiamrishe mfumo uende unavyotaka, bali jiamrishe wewe ufuate mfumo unavyotaka.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Ukimweleza na kueleza, yeye ndio wa kwanza.
Hivi Laki, unajua mimi sasa hivi sikuelewi kabisa. Yaani unaonekana mtu mwenye mawazo sana, na sijui una shida gani, na kila nikikuuliza hutaki hata kuniambia shida yako ni nini. Niambie mpenzi wangu, una shida gani?
Mbona ni kawaida tu mtu mwenye vision kuwa na mawazo, ni swala ni la kawaida. Kwa hiyo ondoa hofu.
Ni kweli binadamu aliyekamilika ni lazima awe na mawazo, lakini wewe mpenzi wangu umezidi sana. Yaani hata sijui niongee nini mpenzi wangu. Ni vitu gani hivi unavyowaza ambavyo havitimii kila siku, eh?
Nancy mpenzi wangu, huu sio wakati sahihi wa kukuambia kila kitu, ila naamini kwamba siku ambayo nitakuwa sawa nitakwambia kila jambo na kila kitu kinachomhusu Laki utakijua mami.
Haya, mimi nasubiri matokeo tu, maanake kila siku unakung'ang'aniza uniambie shida yako, hutaki kuniambia. Siku nikukute umejining'iniza juu ya mti kule, na mimi ndo mpenzi wako, hutaki kuniambia kitu chochote. Haya.
Baby, siwezi kufikia huko, mbona huko ni hatari sana, hmm? Kwa hiyo kuhusu hilo toa hofu, kama nilivyokuambia hapo awali, Siwezi nikafanya kitu chochote ambacho ni cha ajabu cha kukushangaza wewe pamoja na watu wengine, jamii nyingine. Haitawezekana kufanya kitu kama hicho, na nikiwa sawa nitakwambia kila kitu kinachomhusu Laki. Nipe muda mama.
Aya, twende ndani basi. Maana sitaki nikuone hapo umekaa tena peke yako. Utaanza tena kuwaza mawazo yako hayo.
Oe bro, huwezi amini yani. Isingekuwa mpita njia ule mtoto mimi leo ningemwaga ubongo wake yani. Kwa sababu yani ilibaki kidogo tu nikamilishe nusu ya kazi mimi leo.
Kwani madam ndo amekuagiza hicho unachotaka kukifanya? Kwa sababu unaona kama unafanya mauaji kwa pupa sana. Amuone kama mnakwenda kuharibu kila kitu.
Bro, kuharibu nini sasa? Mimi kauli mbiu yangu nadhani unaitambua kwamba adui hatakiwi kuishi. Sio, umenielewa?
Sawa. Lakini yule anafahamu mahali ambako funguo za chumba cha siri zilipo. Na sisi pia tunazihitaji. Na hicho ndo kinafanya mpaka sasa hivi bado anaishi. Sasa nyie mnavyofanya fanya mauaji, hamuoni kama mnaenda kinyume na makubaliano ambayo tulikuwa tumewekeana?
Masuala ya funguo mimi hayanihusu. Ila ninachokijua mimi nafuata oda. Ninachoambiwa ndicho ninachopaswa kukifanya na si vinginevyo.
Sawa. Basi hata mimi nimfuate na nielekee huko huko alipo.
Umepewa kazi imekushinda. Haya, leo nini sasa?
We Q, mbona sikuelewi? Yeye anataka sasa niumize kichwa kwa ajili yako muda wote, si ndio? Yaani niache kufanya vitu vyangu vya msingi, nianze kukufikiria na wewe.
Anifa, mbona hili swala huwa tunalizungumzia kila mara? Lakini labda nipende kusema tu samahani, kwa sababu najua uwepo wangu mimi ni vitu vingi sana umevipoteza kupitia mimi, na kuna vitu vingi sana umeviacha kuvifanya kwa sababu ya kuwa karibu na mimi. Labda tu nikwambie tu, mimi mwenyewe huwa sipendi sana kuwa katika hii hali. Natamani sana kurudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo naomba univumilie. Lakini kitu kingine kama kitakupendeza, angalau kidogo nimeshakuwa mwenyeji. Unaweza ukaendelea tu na mambo yako hadi pale mimi kumbukumbu yangu mimi itakaporudi. Nadhani nitakuwa nakusaidia hata wewe mwenyewe kufanya mambo yako binafsi.
Lakini mbona sikuwa na maana hiyo Q? Mimi nilikuwa naomba tu kujua kwamba yule binti uliokuwa umesimama naye pale ni nani na mlikuwa mnazungumza kuhusu nini?
Yule binti ni mteja, ameelekezwa hapa kwamba ndo tunauza mayai. Kwa hiyo mimi nimeona bora nimuelekeze sasa mabandani. Kwa hiyo alikuwa ni mteja tu.
Samahani kwa kukusumbua. Sikujua chochote.
Kwani kuna shida au kuna tatizo? Au ni vibaya mimi kusimama na mwanamke?
Hamna tatizo, wala hata usijali. Kwa heri.
Kwani sheria hii nyumba, yaani mtu haruhusiwi kusimama na mwanamke? Mbona kila anachofanya kinaacha swali juu yake? Ana nini huyu?
Lakini Hanifa, mpaka nimepata namba yako nimefanya jitihada kubwa sana, yaani kuonyesha jinsi gani ninavyokupenda. Au unataka nifanye kitu gani ili uamini kwamba Lucky anakupenda?
Lucky, kiukweli nilijitahidi sana kukuelewesha, lakini hukutaka kunielewa. Sasa sikia, kwa sasa haiwezekani na utanisamehe.
Hanifa, kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Mimi nimeshatambua kosa langu Hanifa, naomba unisamehe. Sasa ndo nini hivi? Hatujamaliza mazungumzo, mtu anakata simu eh? Kosa langu kubwa ni kumpenda, sio?
Mama Nifa, ndio hivyo. Yaani fanya hima urudi tu, wanao wamekukumbuka sana. Alafu afadhali huyu mwingine Mpinga, yani ndio kwanza kabisa ashikike yani. Sawa, lakini vipi mavuno yanaendeleaje huko? Aha. Kuhusu biashara ya Nifa kwa kweli, tunasema angalau. Yaani huwezi kuamini. Mpaka sasa hivi hapa karibia kijiji kizima anatambulika kwa jina la Mama Mayai. Ya, naamini kwamba mpaka unarudi hapa atakuwa ameshakuwa mtu mmoja maarufu sana yani. Hey, ndio, yani kiu ndiye anayesababisha yote haya. Hey. Basi sawa, kama nilivyokuambia, wewe jitahidi, fanya hima, hakikisha bwana ukimaliza kuvuna wahi kurudi. Haya, asante, kila la heri. Haya.
Kwa hilo usijali. Nashukuru sana na karibu tena.
Ah, asante.